Hujambo Prophet Juliah, welcome to our PST Maombi Station.
Sijambo. Thank you.
Welcome in the mighty name of Jesus. Leo tuna maswali tunataka kukuuliza. Watazamaji wetu wamekuwa wakiuliza, wanasema ya kwamba wanaume wengi siku hizi hawapewi heshima na wake wao.
Yes.
Unakuta mke umemuoa, anavaa baika kwa barabara, anavaa baika hata huko nyumbani akiosha anainama, hata hana heshima, anavaa nguo zingine mpaka za zinamwaibisha mume wake.
Yes. Yes.
Shida inakuwa wapi?
Asante sana kwa hiyo swali, kwa sababu watu wengi wako na hiyo shida. Kitu ya kwanza, ukiona bibi yako anafanya hiyo mambo yenye umesema hapo, kitu ya kwanza, kwa hiyo nyumba yake hakuna upendo, hakuna amani na hakuna Mungu. Kwa sababu siwezi kuwa ati navaa baika ninaenda barabara na we ukiwa mwanamume wangu unanipenda. Hapana, inafaa unipende. Juu ukinipenda nitakupea heshima. Siwezi vaa kitu yenye itaenda kukuaibisha huko barabara. Kwa sababu ya nini? Umenipenda na unaniheshimu. Kwa hivyo kwa sababu haunipendi, lazima hata we niende nikakuaibisha wapi? Huko barabara. Na hata utanipata nimesimama na wanaume wengi. Yes.
Okay, sasa shida tuko nayo ni hii. As a man, jume ni mwanaume.
Yes.
Kuna wanawake ambao wanafanya hizo vitu zote, lakini they are doing those issues katika ndoa zao. Shida inakuwa nini?
Shida inakuwa huyu mwanamume hayuko responsible. Katika ndoa yake, kila kitu anaachia bibi yake.
Oh my God.
Kama ni shule, anaachia bibi yake, chakula bibi yake, nyumba bibi yake. Ukiwa mwanamke lazima ukose respect kwa huyu mwanamke mwanamume wako, kwa sababu huyu mwanamume wako si responsible na hata si hardworking. Unajua kuna wale wanaume wengi wanaendaga nini kufanya kazi, hata wakikosa, unajua ni kukosa amekosa na utampea respect. Huyu hafanyi hivyo, anashinda kwa nyumba, unaenda kazi unamkuta wapi? Bado ako kwa nyumba. Kwa hivyo wewe ukiwa mwanamke hauna respect hata kidogo, na lazima utaenda kumwaibisha huko nje kwa barabara.
Okay, sasa swali ni hili. Wanawake mara mingi, tuseme tuingilie kidogo tuongee.
Yes.
Wanawake wengi wanakosa respect na kuna wengine wanasema wake wao wakiwataka wakati wa tendo la ndoa amwambie anamhitaji, mke anampea excuse. Shida bado iko nini pale?
Na ingine tendo ya ndoa, ukiwa mwanamke wako hata huwezi mpea kitu, atashinda na maumivu. Ingine unapata katika tendo la ndoa unamnyima kwa sababu utajua utapata ujauzito. Na ukipata huyu mwanamke wako, mwanamume wako mtamlea na nini mtoto? Hakuna kitu yenye mtaweza kumlea naye kwa sababu huyu mwanamume si hardworking, mtapata tu shida. Yes.
That's why wanawanyima.
Yes.
Kwa hivyo tuwaombee waume wetu. Thank you.